Mtoro TV.
Mimi Sheikh Sharif huyu kanifaidisha kwa kutumia arifu tu kama tiba, tena na matembele. Matembele nyinyi wanahabari wote si mnatumia kama chakula tu. Mimi nimetumia matembele kwa ajili ya kuondoa nuksi. Matembele kutoka kwa shekhe huyu. Kanielekeza tuchukue matembele yachemshe, sio maarifu kadhaa, basi mimi nimekoga tu hiyo. Ndio unaniona, yani wala sina wasiwasi katika hilo na swala la riziki. Muona bwana. Sura la ilaha illallah. Inshallah kwa rehema ya Mungu kwa wakati huu sasa nilikuwa naomba nimkaribishe Daktari Sheikh SHARIFF Firdaus Al-Qadri, yeye ndio mwenye place hii. Neno kubwa na la maana kabisa la uzungumzaji litatoka katika kinywa chake, na yeye ndio mkurugenzi na mudiri wa kituo hiki cha Firdaus Dua Center. Na huku jamani, hatuna upako sisi. Upako wanao watu wengine, sio sisi. Huku tuna Fatul Jasad, haya maji haya. Muona bana, na mafuta maalum ya panguso. Ni mafuta hatari sana. Mwenyewe anaweza akaeleza katika tiba inshallah.
Ya Rabbi ya Allah ya Malaka al-Mulk ya Allah bi'izzatika wa jalalika. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu mliohudhuria, mnaotizama, awali ya yote baada ya kumshukuru Allah subhana wa subhana na kuzitajia swala na salam zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na kuwashukuru kaka zangu, dada zangu, waandishi wa habari, mmetoka mbali, mmeacha kwenu, mmeweza kunikimbilia mlipoona tangazo langu kwamba nahitaji niseme sasa na waandishi wa habari mambo machache. Nilitakiwa niwahi on time, lakini nimechelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na watu nawafanyia dua, nilikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mtanisamehe katika hilo. Ningelipendelea nilisema hilo kabla ya kusema lolote, na matumaini makubwa dunia na nyie mliokuwepo hapa kabisa ambao mnapata haya moja kwa moja live, mnatamani kusikia Sheikh SHARIFF Firdaus Al-Qadri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na kwenda kusema nini. Haya, mwamba huyu hapa sasa. Inshallah ndugu zangu mliokuja hapa, nimekuiteni, nataka tuseme dakika chache. Mambo haya na yachukuliwe namna yalivyo, pasina kukata kipande wala kuunganisha na lile, kama ambavyo ashatangulia kusema baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ana ulimi wa kuniamuru lolote, Sheikh Habibu Osman Mazinge, ambaye hata kwa namna nilivyokaa naye toka amenilea nakaa pale nyumbani, mpaka baadhi ya watu wasema kwamba Sheikh Mazinge ni baba yangu wa kunizaa. La, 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 Sheikh Mazinge ni mwalimu wangu, tumetembea sehemu nyingi sana, tumefanya da'wa ya ulinganiaji wa watu, wa kuwaombea watu dua pale ambapo Allah Jalla fi'ula aliponijalia. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie kwamba Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumsalia, ya kusherekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Hassan. Muhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fi'ula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana, kama ni sadaka. Sadaka tutatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja, Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana. Nachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27, siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024. Lakini pia nimekuwa ni mwenye kuuliza sana, kama ambavyo washatangulia mashekhi kunielezea japo kimuktasari. Sheikh SHARIFF FIRDAUS AL-QADIRI, unifahamu mimi ni nani? Mimi Sheikh SHARIFF FIRDAUS AL-QADIRI wengi sana mnanijua toka nikiwa mdogo mpaka nafikia katika age hii. Niliotoka katika ukoo wa Kiislamu, katika baba Muislam na mama ni Muislam, na nimeanza kufanya dua hizi kuwaombea watu nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniweka mimi hapa. Na katika kuwaombea watu mimi ni sababu. Mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kufanya isipokuwa mimi ni sababu, wala mimi ninaweza kufanyia dua Mwenyezi Mungu akapanga upone au usipone. Mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa tiba zangu natibu kutumia maji, natibu kutumia maji pamoja na mafuta. Haya maji siyo maji ya upako. Haya maji nimeyaita maul fathul jasad. Narejea, haya maji yanaitwa maul fathul jasad. Hii fathul jasad ni maji ya kufungua. Kuna watu wamefungwa, wana mazongo ya kichawi, wana mazongo ya kishirikina, wamefungwa hali zao, riski zao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kizazi kimekuwa cha shida mpaka fahamu kwa watoto. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, yale matatizo yao waliokuwa nayo mpaka imefikia pahala watu wanaritadi Sheikh Mazinge kwa sababu ya ugonjwa. Yaani mtu anaritadi kwa presha ambayo imemhangaisha. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo sio ya kawaida. Maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa bwana wewe hakuna chochote unachokiumwa, lakini ukikaa unasikia vitu vinatembea katika mwili wako. Haya maradhi ambayo hayawezi kuonekana hospitalini, haya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali chake, amenipa kibali chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mamlaka. Nini? Mwenyezi Mungu amenichagua. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu amenijalia waliokuwa na matatizo nikiwasemea maneno tu pona na wanapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Narejea, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na shida nikiwatamkia pona, basi wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wote ambao bado wako na shida, bado wako na maradhi, wasisite kunitafuta. Nafanya dua, lakini pia nafanya makongamano. Makongamano hayo ni kila mkoa, ni kila mtaa, ni kila wilaya. Wenda mtaani kwako hatujaja, au wenda katika wilaya yako hatujaja, au katika mkoa wako hatujaja, lakini nakwambia kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Yani wakati wa Mwenyezi Mungu, time ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana ikifika, basi tutakuja katika mkoa wako, tutakuja katika wilaya yako. Yapo mambo ambayo najua utaendelea kujiuliza, huyu Sheikh SHARIFF FIRDAUS AL-QADIRI ni nani? Kaibuka katoka wapi? Kwa wapi? Jamaa, mimi subhanallah, haya maswali yote na siku ya leo nipo tayari kuweza kuyajibu maswali haya. Nitaruhusu maswali, una lolote ambalo unahitaji kuniuliza, unahitaji kulijua kwangu mimi. Waandishi wa habari na nafurahika sana mmekuja kwa wingi sana hapa. Na maneno, ujue unapokuwa una shida, unaumwa au unakuwa na tatizo lolote, wewe ndiyo unayekuwa unajua ukubwa wa lile tatizo linalokutatiza. Wasije wakaibuka watu wanaanza kusema bwana yule SHARIFF FIRDAUS AL-QADIRI yuko kadhaa wa kadhaa wa kadha. Na mimi pia nimekuwa sina kinywa, namna nilivyolelewa na mashehe zangu na walimu wangu na wazee wangu, sina kinywa cha kuwajibu mashehe hata kama ameteleza vipi. Sina kinywa hicho cha kumjibu shekhe wa aina yoyote, sababu zote ni watu wa dawa, na mimi sipo katika ushindani. Sure I tell you, siko katika ushindani. Mimi yoyote yale ninayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sifanyi kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba kuonesha kwamba umwamba wangu katika tiba. Na nikisema hapa nafanya tiba, nafanya mambo ya kuweza kuwaombea watu dua, ya kuwaponya watu. Sijui kama kutakuwa kuna mtu wa aina yote ambaye atakayeweza kuja mbele yangu. Haya maneno ninayasema na ninasema kwamba hata watu wasema wewe unajiita mume wa wachawi. Hii mume wa wachawi iko namna gani vipi? Mimi kujiita mume wa wachawi, wachawi wote na waweza. Hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambako kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi ni watu wabaya sana. Na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshindikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukuli. Sasa mimi hawa watu nadili nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa amekutana na chamoto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi, mitihani, shida, mikosi uliyoteseka kwa muda mrefu, na kuambia sorogani kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona. Na maji haya nitaendelea kuyatoa, hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza sijui kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelewa kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelewa kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mtu unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasin au Ra'd au Suratul Jinn au Suratul Waqiya. La la la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka. Haya maji ya mvua, ukichukua maji ya mvua hayo ukayaweka hata ile chumvi ya mawe ukaenda kumwaga pale, kama media mbalimbali hapa, kwamba anachukua maji yangu haya na kwenda kuyamwaga katika media fulani pale Wasafi au Grobo au wapi pale au na kwenda kuyamwaga maji haya yale ya mvua ambayo ndani ya maji hayo kuna chumvi ya mawe, ile studio lazima iame pale. Sure I tell you, kama hujui njoo tukuoneshe. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevile vipo hapa duniani amevifanya kwamba kuwa ni msaada. Usije ukasikia mtu haya ni maneno ya mitandao. Sasa maswali na sintofahamu imekuwa nyingi sana. Sharifu bwana, unatoa upako, unajifananisha na wenzetu wa upande wa pili. Na mimi pia binafsi sina desturi namna nilivyolelewa ya kuwatajataja watu majina. Lakini ukishoboka ukija vibaya basi lazima tukuseme. Tutakwambia, lakini sina kinywa hicho cha kusema sema watu kwa kuwataja majina, na mimi sibagui. Mimi ni shekhe wa watu wote. Hata toke nani, hamna mtu wa kunipinga. Mimi ni shekhe wa watu wote. Mtu akija hapa simulizi wewe baba dini gani, dada dini gani, la la la. Akija hapa Muislamu ataombewa, akija hapa ambaye sio Muislamu ataombewa, akija hapa sijui Mshia ataombewa, akija hapa Ibadhi ataombewa, akija hapa Romani ataombewa, akija Msabato ataombewa. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wote wale waliokuwa na shida na maradhi na mitihani mbalimbali. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia Tutaweza kuiteni hata na tena tena, tutaweza kusema inshallah. Kwa muda huu pia inshallah nitaruhusu maswali, meneja wangu kwa kuwa yupo hapa, swali lolote ambalo unaona kwamba Sharifu hili nimuulize, basi niko tayari inshallah kuweza kulijibu swali hilo inshallah.
Hii ni Mtoro TV.